Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, na kama ujuavyo basi jina langu ni Salma binti Athmani. Bado tunaendelea kutakiana heri njema za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wale ndugu zangu Waislamu. Ndani ya YouTube channel yangu hapa huwa tunazungumzia maswala mengi katika kile kitengo chetu cha tusije tukasahau, vile vile pia taarifa zilizogonga vichwa vya habari na mengi mengineyo. Nitasema jambo kabla tuseme kisa cha leo kwamba leo asubuhi nimeweza kuamka na nikapata nimeweza sijui ni Kiswahili nitasemaje, lakini nimeweza kunominatiwa katika waandishi wa habari bora maeneo ya Pwani ama mkoa wa Pwani, yani pale kwa The Vijana Network nimeweza kuona jina langu pale, Salma Athmani liko pale. Kwa hivyo nakusihi tu mtazamaji wangu uweze kufuatilia moja kwa moja ile siku watakayosema siku ya kupiga kura, nitakuja hapa niwaambie ni jinsi gani mtakuwa mnanipigia kura ili tuweze kushinda tuzo hilo mwaka huu. Na nasema yani nawasihi nyote muweze kunisaidia, yani kunisupport katika hilo. Lakini moja kwa moja siku hii ya leo basi tunazungumza taarifa moja hapa ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari, na taarifa yenyewe ni kwamba harusi yakatizwa ghafla baada ya bi harusi kugundua bwana harusi ana watoto 7. We, harusi imeweza kukatika ghafula baada ya bibi harusi kujua ya kwamba kumbe bwana harusi ana watoto 7. Yani mwenyewe walipendana akiwa hajui, wakapanga harusi, harusi ikafika, siku ya harusi ikafika, mipango yote ikawa imekamilika. Lakini pale tu punde tu bibi harusi alipogundua ya kwamba bwana harusi ana watoto 7, akasema mimi hapa ndio mwisho, harusi naivunja na mambo ya kuolewa yameisha. We, wanawake nasi tunaonyeshwa maneno. Bibi harusi alikataa kuendelea na karamu ya harusi baada ya kutambua kuwa bwana harusi ni baba wa watoto 7. Katika video eneo la hafla hiyo laonyesha likiwa limepanguliwa huku viti vikiwa vimetapakaa kote pamoja na mapambo kufuatia habari hizo za kuvunja moyo. Wageni waliohudhuria hafla hiyo walishauri warembo kuwafanyia wapenzi wao ujasusi wa kutosha kabla ya kukubali kuolewa nao. Kulikuwa na hali ya sintofahamu baada ya hafla ya harusi kukatizwa ghafla pale bi harusi alipogundua kwamba bwana harusi ni baba wa watoto 7. Kwa hivyo kila kitu kikatapakaa. Inasemekana kuwa bibi harusi alikataa kuendelea na karamu hiyo baada ya kutambua kuwa bwana harusi hakuwa mwaminifu kwake, kwani alimficha kuhusu kuwa na familia nyingine. Kwa hivyo alikuwa bibi ya pili huyu dada yetu. Video ya hafla hiyo ilipachikwa ama ilipakiwa mitandaoni yaonyesha eneo la karamu hilo likiwa katika jimbo la Benin, Nigeria, likiwa limepanguliwa huku viti vikiwa vimetapakaa kote pamoja na mapambo kufuatia habari hizo za kuvunja moyo. Wageni waliohudhuria pia harusi hiyo na kushiriki video kwenye TikTok walishauri warembo kufanya wapenzi wao ujasusi wa kutosha kabla ya kuoana nao. Kwa hivyo huyu msichana hakuwa anajua. Hey. Katika tukio sawia na hiyo, bibi harusi aliozwa hivi karibuni aliangua kilio hadharani kwa huzuni baada ya kugundua kuwa mumewe alimtafuna rafiki yake wa karibu siku moja tu kabla ya sherehe ya harusi hiyo. Tukio hilo lililotokea hadharani lilizua tafrani kiasi kwamba watu wengi walikusanyika karibu na msafara wa harusi hiyo kujionea yaliyokuwa yakiendelea. Jamani, kuna mambo wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Naona haya ni ya Firauni. Sasa huyu mwanamume alikuwa anamdanganya huyu bibi harusi siku zote hizo akiendelea katika kupendana, kuchumbiana, katika hali ya boyfriend mpaka siku ya harusi. Sasa bibi harusi akagundua ya kwamba bwana harusi ni baba wa watoto 7. Kwa hivyo kama nimeelewa vizuri kisa ni kwamba huyu bibi harusi alikuwa mke wa pili, lakini yule mwingine tayari alikuwa ana watoto 7. Kwa hivyo yeye anaingia katika msururu wa hey. Wewe hata sina la kusema yani. Sijui mtazamaji wangu una hali gani ama una maoni gani kuhusiana na kisa hiki kilichofanyika kule Nigeria. Ni kisa ambacho kimeweza kuzua gumzo mtandaoni, kisa ambacho wengi wanajadiliana, hasa wanadada wameshauriwa sasa kuweza kufanya utafiti, yani tunafanya ujasusi wa ndani kwa yule anayekuchumbia kabla ya kukuoa, kwa sababu hujui pengine amekuficha, siku ya harusi ndio unakuja kugundua, ama akikuoa baada ya kwamba ushaolewa ndio unajua huyu ni bwana wa mtu, huyu ni baba wa watu.
Huyu ni yani, unajua mambo mengi baada ya kwamba amekuoa. Kwa hivyo wanawake, wasichana, wanadada wameshauriwa kuweza kuchunguza yule mchumba wake, yule mpenzi wake kabla ya kukuoa, kwa sababu ya kuepuka mambo kama haya. Unaweza kutuma maoni yako hapo chini ya video moja kwa moja, useme wewe unaonaje, tuweze kufanya uchunguzi mwanzo ama tuolewe tu? Ama alichokifanya huyu dada ni sawa ama si sawa, ya kwamba alivunja harusi, yani alivunja ndoa baada ya kugundua ya kwamba bwana harusi ni baba wa watoto 7. Alikuwa akimdanganya, kumbe ni mume wa mtu na ni babake mtu. Anasema asante sana. Basi jamani, ni kisa hicho ambacho ningependa tu maoni yako mtazamaji wangu mpendwa. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani sina maoni kabisa, sijui wewe una yapi kuhusiana na kisa hiki. Tupatane tena siku nyingine. Kwa wale ndugu zangu Waislamu nawatakia saum makbul, na vile vile wengine nawatakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.